Tanzania yetu, amani kwanza. Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, rafiki yetu na kaka yetu Mheshimiwa Jumanne Sajini, mbunge na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ukimwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, awali ya yote naomba niseme karibu sana katika mkutano wetu wa siku ya leo. Kabla sikwenda katika lile lengo ambalo limenipa kusimama hapa, naomba niungane na wenzangu wote kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutupa chombo kizuri kama hiki cha Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini kibinafsi kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme sisi upande wa pili, sisi upande wa Kikristo tunashukuru Mungu sana na tunafurahi sana kupata shehe kama huyu ambaye ana moyo kama alionao Musa Salum Nakshibandi. Mimi kwa nafasi yangu kama katibu mkuu nimekuwa mtendaji wa karibu sana pamoja na yeye. Naomba nikiri wazi, ni mtu anayeweza kuunganisha watu kama alivyosema kaka yangu Profesa Askofu Dunstan Maboya kwamba hii ni zawadi. Daktari Musa Salum, ukiwa hauko karibu na yeye sana huwezi ukamfahamu sana, lakini ukipata nafasi ya kuwa karibu na yeye utamfahamu sana. Huwa tuna kichekesho cha mimi na yeye, huwa tukikaa na yeye utafikiri amekaribia karibu kabisa na kubatizwa. Alafu na yeye ananiambia inaonekana kama uko karibu kabisa na kusilimishwa. Lakini nataka niseme hivi, Daktari Shehe Salum ni Muislamu kweli kweli, ni Muislamu kweli kweli. Daktari Askofu Maasa ni Mkristo kweli kweli. Lakini nataka nikwambie, tunavuta pande zote, tunavuta pande zote, tunakaa pamoja kwa sababu ya amani ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Jumanne Saji mbunge, ukimwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, katika hafla yetu hii ya uzinduzi wa idara zetu, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Mheshimiwa Shehe Daktari Musa Salum, Mheshimiwa makamu mwenyekiti kaka yangu Mchungaji Daktari Elias Layo, Mheshimiwa naibu katibu mkuu JMAT Shehe Daktari Abdurazak Amiri Juma, Mheshimiwa mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Bi Fatuma Kikdis na balozi wa amani duniani, Mheshimiwa kaka yangu Mchungaji George Fupe, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu wote mliopo, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya maadili, bodi ya wadhamini mliopo, waheshimiwa wakurugenzi wa idara zote za JMAT, waheshimiwa viongozi wa JMAT ngazi mbalimbali, mikoa, wilaya, taifa, mliojumuika katika mkutano huu, waheshimiwa maaskofu wenzangu, mashehe, maimamu, wachungaji na viongozi wa mila na desturi wote mliopo hapa, mabibi na mabwana, Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inatanguliza shukrani za dhati kwako wewe kukubali mwaliko wetu pamoja na majukumu mengi ulionayo Lakini umekubali kuja kuungana pamoja na sisi. Naomba nikuhakikishie Jumuiya ya Maridhiano na Amani ina moyo wa shukrani sana kwako. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Jumanne Saji mbunge, kwa kumwakilisha Waziri Mkuu. Kwa nyakati mbalimbali Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa pamoja nasi katika shughuli mbalimbali za Jumuiya ya Maridhiano na Amani na kushirikiana na serikali katika kudumisha amani. Mfano, mwezi wa 8 mwaka huu Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa pamoja nasi katika mkutano wa viongozi wa dini kutekeleza maelekezo yake kwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kushirikiana na NEMC katika kile kilichojulikana kama sauti zizidio katika nyumba za ibada, na ambapo tuliwasilisha mbele yako malengo makuu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani katika kutimiza lengo lake kuu la kudumisha amani ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali, ni pamoja na changamoto mbalimbali ambazo kadhaa tumeziona zikishughulikiwa na kutupa wepesi wa utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania imekualika kuwa mgeni rasmi katika kuzindua idara 10 za utekelezaji wa malengo ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa kushirikiana na taasisi zingine. Hii imetokana na mkutano wa kamati kuu wa tarehe 7 mwezi wa 9 2023 Arusha uliopitisha idara hizi kwa mujibu wa katiba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutambulisha idara hizo mbele yako na wakurugenzi na manaibu wakurugenzi, lakini baadaye mwenyekiti wetu atakuja kuzifafanua zaidi. Naomba nitambulishe mbele yako idara ya mipango, uchumi, fedha na utekelezaji. Mkurugenzi wake ni Mr. Ayubu Sanga, naibu mkurugenzi ni Bi Fatuma Kikidis. Naomba wasimame tafadhali. Mwenyekiti wetu taifa baadaye atakuja kutambulisha na wale wajumbe wote tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna idara ya pili ambayo ni idara ya ustawi wa jinsia na maadili. Mkurugenzi wa idara hiyo ni Bi Terry Suza na naibu mkurugenzi ni Bi Miriam Mtambo. Naomba tafadhali tuwapigie makofi yao wale pale. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, idara ya tatu ni idara ya habari, mawasiliano na uenezi. Mkurugenzi wake ni Bi Aisha Mpatila, naibu mkurugenzi ni Mr. Gospel Gabriel. Naomba wasimame tafadhali. Asante sana, wako pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, idara ya nne ni idara ya mazingira, maendeleo na uhamasishaji. Mkurugenzi wake ni Askofu Daktari Peter Rashid Abubakari, naibu mkurugenzi ni Bi Maria Msaada. Asante, wako pamoja pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, idara ya tano ni idara ya vijana. Mkurugenzi wa idara ya vijana ni Mr. Salum Mwaifuge, naibu mkurugenzi ni Askofu Moses Mapunda. Asante sana, wako pamoja pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, idara ya sita ni idara ya mambo ya dini. Mkurugenzi wa idara ya mambo ya dini ni kaka yangu Mchungaji George Fupe, naibu mkurugenzi ni rafiki yangu Shehe Twalib Ahmad. Asante sana, wako pale shehe na mchungaji. Idara ya saba ni idara ya mambo ya nje na mahusiano ya kimataifa. Mkurugenzi wake ni Mheshimiwa Athmani Mfutakamba, naibu mkurugenzi Ni Askofu Profesa Rejoice Ngalima, wako pale wameketi pamoja. Ni askofu, ni Mkristo na Muislamu pamoja. Idara ya nane, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni idara ya utamaduni, utalii na michezo. Mkurugenzi wake ni Askofu Richard Msigwa, naibu mkurugenzi ni Mr. Abilai Fundi. Wako pale wamekuwa pamoja. Idara ya tisa ni idara ya ulinzi, uwajibikaji, usalama na itifaki. Mkurugenzi wake ni Mchungaji Peter Kitagwa, naibu mkurugenzi ni Mr. Doto Maganga. Idara hii na manaibu wawili, Mama Doto. Naibu mkurugenzi ni Doto Maganga. Doto Maganga, idara hii na manaibu wakurugenzi wawili pamoja na Bi Leila Riaz Bihaji. Asante sana, wako wote hapo wameketi pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, idara ya 10 ambayo leo tumekuomba utuzindulie ni idara ya usuluhishi wa migogoro na mashauri. Mkurugenzi wa idara hii ni Kanali mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Musa Musa, naibu mkurugenzi ni Bi Juliana Tegema. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi rafiki yetu Jumanne Saji mbunge, ukimwasilisha waziri wetu mkuu, baada ya kuzitambulisha idara zote 10 na viongozi wao, kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa mwenyekiti wetu taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, Mheshimiwa Shehe Daktari Musa Salum Nakshibandi, kukukaribisha utuzindulie idara zetu hizi, naomba tupelekee salamu za kweli kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri kwa uongozi wake bora kwa Watanzania, lakini pia kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, vile yeye na Waziri Mkuu wanavyoshirikiana kumsaidia Rais kwa shughuli za kuiongoza taifa. Tupelekee salamu zetu hizo na pongezi hizo pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tukiacha kuzungumzia changamoto pamoja na urafiki wetu na undugu wetu na ujirani wetu, lakini tukiacha kuzungumzia changamoto zinazotukabili tutakuwa hatujatumia fursa vizuri. Jumuiya ya Maridhiano na Amani ina changamoto zinazotufanya kutokufikia malengo tuliyojiwekea. Mheshimiwa mgeni rasmi, uendeshaji unaenda kwa asilimia ndogo sana, kama vile uendeshaji wa vikao, na bila vikao hakuna maendeleo yoyote. Mikutano ya kuelimisha jamii, shughuli za kiutendaji ambazo ni lengo la Jumuiya ya Maridhiano zinakwenda kwa shughuli ndogo sana. Tuna matumaini na ofisi ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi itatekeleza maombi yetu kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais ambayo aliyatoa mnamo tarehe 28 mwezi wa 11 2022, na kwa mujibu ya maombi yetu mbalimbali kwa Wizara ya Mambo ya Ndani, sisi Jumuiya ya Maridhiano tuna imani na serikali yetu, tuna imani na usikivu wa serikali yetu, tuna imani na Wizara ya Mambo ya Ndani pia kwamba utekelezaji utatekelezwa na hatimaye tunaweza kufikia kwenye malengo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, kabla sikumkaribisha mwenyekiti wetu taifa ili amkaribishe mgeni rasmi, naomba wale viongozi wa idara wote ambao watatajwa leo Naomba baada ya mgeni rasmi kuondoka na viongozi wengine kuondoka, naomba viongozi wale wote warudi ndani. Tuna maelekezi kutoka kwa ofisi ya mwenyekiti, tuna maelekezi kutoka ofisi ya katibu mkuu ambayo tungelipenda viongozi wote wa idara wayapate kabla ya kwenda kuingia katika utekelezaji. Baada ya kusema hayo, naomba tafadhali sasa nikamlete mwenyekiti wetu taifa. Naomba mambo ya itifaki yanafanyika, lakini kabla ya kusema hayo sasa naomba tumpigie mwenyekiti wetu taifa makofi mazuri na tusimame kwa heshima yake na kwa heshima ya chombo chetu ili tukamlete akatusemee salamu zake na kutukaribisha.